The loudmouths and the prophets of doom. One called Dave Murathe, another one called Francis Atwoli. Wamenyamaza chi, hawaongei. Hata sijui kama walielewa ile Kiingereza ilikuwa inasomwa na majaji. Walikuwa wanapiga kelele kila siku, nobody can stop reggae. Sijui Raila lazima akuwe president, Raila ni Mandela moment. Walisema maneno mingi. Jana mahakama kuu imewagonga na nyundo pap, wamezirai. Kule tunatoka, Atwoli alikuwa anabweka kila siku, kelele isiyo na maana, mtu amejiweka minyororo kama mbwa, minyororo kwa shingo, minyororo kwa mkono, minyororo kwa mguu. Sasa mahakama imemzima. Wakenya watapata afueni. We are not going to hear those irrelevant, irritating noises from those characters. Mjivunie kuwa Wakenya. Mumechanuka kama akina mama wote wa Kenya. Kura kwa nani? Kura ya urais kwa nani? Harambee! Harambee!
Hatuwezi kuwa tunakuwa watu wetu wakati wa kupiga kura. Wakati tunauawa na majangili, rais ambaye tumepea mamlaka yote hatumuoni, hatumsikii, hatuoni vitendo. Lakini ikifika kupiga kura, sasa anakuja kutuambia watu wetu tupigie mtu wa kitendawili. Hata kwa dawa, hata tukirogwa, huyo hatuwezi pea. Na huyu jamaa ako hapa, si ni kwa hiari, si ni kwa mapenzi? Ni mzito, si mzito? Mnakufa na yeye, hamkufi na yeye? BBI ilikufa jana, na sababu ilikufa ni vizuri tumwambie marafiki zetu wale ndugu zetu wa handshake na BBI, the president and his project, his puppet project, please, you have enough eggs on your face. Save yourself from further embarrassment. Stop promising Kenyans that you will change the constitution after the elections.